Umepiga nini? Kweli mwanaume mzima anaweza kauliza mke wake amepiga nini? Huyu waone kwamba ana udhaifu, ana madhaifu makubwa. Yaani wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe? Mimi mwenyewe sina askari mara na hata tukiwa nao hawawezi wakaenea, kila mtu anapata askari wake. Nyakati mtu mwenyewe hana askari, ndo mti wa muogo tuende kutilia askari, kama vile tunavyosamanisha, sababu hatutakula tu mbuzi, inabidi tuchange na muogo na muhindi, na tunapochanga muogo na muhindi inabidi tuhudumie muhindi na muogo nao pia.
Kwa hali na mali, mpenzi mtazamaji wa media kwetu The JoFa, na kukaribisha kufata makala ya leo ambayo leo TV ya kwako imetembelea ndani ya ofisi ya mkuu wa sekta ya Tanganyika ambayo tuko naye hapa na tutaenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hali ya kimaisha ya wakaaji ambao anaendelea kuwaongoza. Basi kiongozi, jambo na karibu.
Jambo bwana mtangazaji.
Kwa faida ya The JoFa Media na watazamaji wote ambao wanatufuata kona nne za dunia, unaweza kujitambulisha?
Wewe si umekuja umejua unakuja kwa nani? Labda tukosoe tu kwamba wako katika makao makazi ya chifu wa sekta Tanganyika Bwana Mlondani Mwemi wa John.
Shukrani sana kiongozi, na The JoFa Media inashukuru sana kwenda kupokea aliko ya kwake ya kuja hapa na kutukubalia kufanya nawe kazi.
Haya, ni mimi nashukuru.
Naam, kiongozi, mambo ambayo yaliendelea kutuleta hapa ni kutokana na malalamiko zaidi ambayo tunayapata ndani ya sekta ya Tanganyika kutokana na uhaba wa chakula. Tukisema uhaba wa chakula ni zaidi chakula ya kilimo, aidha mazao ya shambani. Na ukitizama vizuri sekta ya Tanganyika kuna mashamba mengi sana, wamama wa baba wanajitahidi kulima na kufanya nguvu zote. Ukiangalia vizuri vijana wanashinda shambani. Cha kushangaza zaidi, njaa inakuwa kipaumbele. Sijui inatokana na nini kiongozi?
Kwanza ningelitambua wanani wanalalamika na wanani wanao shamba nyingi ambazo zinazunguka sekta. Alafu hapo ndo tujue nani anafanya nini na nani anakosea, nani ana sheria. Wanani ndo wanalalamika kwamba njaa inakuwa nyingi?
Wanaolalama sana ni wakaaji.
Wakaaji.
Naam, na wanaosema tena kwamba wanalima hivyo hivyo ni wakaaji.
Wao wenyewe ni wakaaji. Na shamba zipo wapi?
Shamba ziko ndani ya sekta yako.
Shamba zipo ndani ya sekta yangu. Yaani wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Unaweza kutueleza?
Mimi naishi kwamba ni wakaaji wenyewe ndo wana matatizo, kwa sababu chakula ambacho wewe pia umesema kwamba kinazunguka sekta, kinalimwa ndani ya sekta, akikusafirishwa kwa mafuta ya gari, akikusafirishwa na gari, akikusafirishwa na boti, ni watu wanakitosha shambani, wanakifikisha manyumbani kwao, alafu wanakipandisha bei. Wanapandishia watu wanaobaki hapa hapa, hawakutoka kwenye magari, hawakutoka Burundi. Yaani suluhisho tena ni kwao, suluhisho ni kwao wenyewe wakaaji, wao kwa wao. Unajua kwamba ni biashara, na biashara vinalingana na anayeuzisha na anayenunua. Mnasikilizana bei kwa wingi. Ikiwa viko kwa wingi ndani ya soko, kama vile ulisema kwamba vinazunguka, ni sherti wenye kuwa navyo wanavishusha bei, kwa sababu mara huwa vinakosa wanani watavinunua. Na ikiwa vinapunguka, ni wale walio na ile kidogo ndo wanapandisha bei, kwa sababu vinakuwa vidogo, na wanapandisha wanani wale wanaonunua ikiwa ni wengi sana kuliko ni chakula kilichopo sokoni.
Kwa hiyo ni wajibu wa wakulima na wanunuaji wa chakula wawe wakisikilizana. Lakini tuna matatizo makubwa. Tuna matatizo makubwa kwa sababu labda yule mwenye amevuna chakula sehemu yake ndani ya shamba ana mahitaji mengine, mahitaji ambayo labda hayapo hapa, yanatoka nje za mbali, na huku nje za mbali inaomba usafiri. Huu usafirishaji unakwenda kupandisha bei ya vile vitu ambavyo atakavyonunua. Aidha alikuwa ananunua kwa kiwango fulani cha chakula shambani mwake, na yeye anataka alinganishe kwa kiwango ambacho vile biashara anavyonunua kutoka nje za nje vimefikia. Na hapo ndo watu wanakwenda kujikuta kwamba chakula kimepanda, hata ikiwa sisi wenyewe ndo tunakivuna.
Wakaaji hivyo hivyo wanaendelea kulalama na kushuntia serikali kidole kusema kwamba serikali haiwasaidii ili waende wapate mapato mengi. Yaani serikali haiwasaidii kupata mavuno. Wanalima kweli, lakini serikali haiwaungi mkono. Tukisema kuwaunga mkono, kwa mfano watu wengi wanalalamika kusema kwamba shamba za ndani ya sekta ya Tanganyika 80% inapatikana mu masite, na nyinyi viongozi hamuwasaidii kukote gani? Mbuzi ziko nyingi, ziko wazarani, zinaharibisha mimea. Ukitizama huku chini kuna manguruwe yanaharibisha hivyo mimea. Nyinyi viongozi wa serikali hamuwasaidii wakaaji wale wadogo wadogo?
Hapo tena nitakurudishia swali,
Naam, hamuwasaidii wale wakaaji wadogo wadogo.
nitawarudishia wao wenyewe swali.
Kiongozi, sijui unaweza kuwasaidiaje
Wanaofuga wanyama ni serikali, ni wakaaji.
wakaaji?
Wanaolima mjini ni wanani?
Wakaaji hivyo hivyo
Shamba kwao wapi? Kwao na shamba ni wapi?
ndani ya sekta, ndani ya sekta
Kwao na shamba ni wapi?
mwakaaji.
Mwakaji ndo watu wanalima. Watu wanalima kwenye mashamba huko. Kuna inabidi tutenge maeneo ya mashamba na maeneo ya wakaaji. Alafu ikiwa tumeona kwamba ndani ya vijiji vyetu ndo tutalima, inabidi tunafanya chaka. Tunatengeneza chaka katika viwanja vyetu. Lakini wakaaji wenyewe hawajui kwamba serikali inatia sheria, ina mpango mkubwa wa kufunga nyama zinazotembea, zinazozurura ovyo. Na zinafungwa huko, zinafungwa. Lakini wanaolalama tena kwamba mifugo yao inafungwa ni wanani? Wale wale wakaaji. Na mtu kama amelima chakula chake akutia uchaka kwenye parcel yake, yeye ndo amechokoza mifugo. Sababu mifugo inakaa na watu tangu enzi za ulimwengu, mifugo ndo inakaa na watu, lakini shamba hazikae na watu, shamba zinakaa kwao. Ni kama vile baharini. Kwa nini wanakataza kwa mfano nyama hizi kama vile mamba, kiboko kisiuawe ovyo ovyo? Kwa sababu kule ni makazi yao. Afu sisi watu ndo tunavichokoza kule. Mungu katupatia akili sisi ya kuvikwepa, tuviache ili tuende maeneo mengine ambako hayapo. Sasa mbuzi, kondoo, mbwa ni mifugo ambayo inakaa mpaka na watu pamoja. Sasa kwa hiyo inabidi tuisamanishe nayo pia, kama vile tunavyosamanisha, sababu hatutakula tu mbuzi, inabidi tuchange na muogo na muhindi, na tunapochanga muogo na muhindi inabidi tuhudumie muhindi na muogo nao pia. Kwa hiyo ni wajibu, hatukatazi watu wasilime manyumbani kwao. Ikiwa una eneo ambalo linaweza likalimiwe kwenye parcel yako, unalima, lakini unahakikisha kwamba umefanya uchaka, kwa sababu mifugo isiingie hapo. Na wewe wa mifugo, na wewe hakikisha kwamba una mifugo 5 4 na umenunua kamba 5 4 ili uifunge kwako nyumbani. Na utakapoikulisha unahakikisha kwamba kuna mtu anaiongoza ili isiingie kwenye shamba la watu. Si unaona hapa kwenye sekta, makao makuu ya sekta, nilifanya kilimo cha matunda ya ndreni, mbuzi zimemaliza, zimeharibu. Hapo sasa hivi tuna mpango wa kutia maavocati hapa. Tulikuwa na mpango wa kutia migomba, lakini kwa sababu ya mbuzi hakuna chenye tunachokifanya hapa.
Na kwa nini hawajatia upango na wewe?
Mimi niko katika sekta Tanganyika hapa, hiyo sio ni makao makuu, hii sio makazi ya watu walio na mifugo. Mimi nina mfugo hapa, halafu wenye wako na mifugo yao kule sio hapa ndio eneo lake. Lakini kwa sababu sisi ni viongozi, tunaongoza watu, tuna huruma mara tunawahurumia na zinafika, ndio maana mara tunaacha, lakini sio ungwana ukiwa na mifugo yako afu unaiachilia inakuwa inatembea ovyo. Labda tufaidike na hiki kibuyo kuambia watu kwamba tangu siku ya leo ndio huo mkazo tumeukazirisha, tumeutilia kabisa msumari kwamba tumesha kutuma wafanyakazi wa veterinaire, kila mfugo utakaonekana wanafunga. Kwa hiyo kila mwenye anajua kama ana mfugo wake atie mfugo wake kwenye kamba.
Tofauti na mbuzi, tofauti na mambo mengine ambayo yanaharibisha mazao,
Sio mbuzi tu, kuna nguruwe, kuna kadhalika, yote, hata bata, hata kuku inaharibu.
pia wakulima wanashonta kidole sana. Kuna vijana ambao nao wanaiba mazao
Unajua kwamba wizi ni kosa. Sisi tunahukumu ikiwa anaonekana yule mwizi wanaleta na tutamhukumia.
na wanasema ni kukosa security kwa mashamba ambazo ziko kule chini hakuna.
Na maana kwamba wao wana askari ambao tutatia kwenye kila mti, kila mti unapata askari wake. Mimi mwenyewe labda sina askari mara. Ha? Mimi mwenyewe sina askari mara, na hata tukiwa nao hawawezi wakaenea, kila mtu anapata askari wake. Nyakati mtu mwenyewe hana askari, ndo mti wa muhogo tuende kutilia askari. Sielewi hilo swali.
Kwa wale watu ambao wana mifugo na mifugo ya kwao inaendelea kuharibu zaidi vitu vya watu, je, una neno gani we kama kiongozi wa sekta?
Nimekwisha kusema kwamba ni sheria. Sheria ipo ya serikali na inakataza kabisa katu katu mfugo kutembea ovyo. Ni katu katu, inapigwa marufuku. Kwa hiyo yeyote mwenye anajua kwamba mfugo wake ana mfugo afunge, na yeyote mwenye anajua kama analima mjini afanye uchaka, kwa sababu mbuzi sisikue au mifugo isikue inaingia shambani kwake, nyumbani kwake. Tunawajibika kufanya kuheshimisha sheria zote. Mifugo ina sheria, miti ina sheria, chakula ina sheria, na inabidi sheria zote hizi ziheshimiwe.
Kiongozi, neno gani moja unayo kwa wakulima na wafugaji?
Unajua kwamba sisi tunakuwa wadhaifu sana. Umesema kwamba mashamba yanazunguka sekta, ndo sekta mzima, lakini unakuta mtu anasema mimi nina shamba langu, labda ana miraba kama 22 au za 10, anahesabia miti ya miogo kama 100 200, alafu huyo anasema ana shamba. Unakuta wa vijana wengi wako chini ya miti ya embe, Real Madrid, Barca imecheza nini asubuhi mpaka magharibi. Alafu ninapowaambia wao vile wanasema, anasema sababu yeye iko chef de secteur, iko anakula, basi yeye ndio anatukulisha kwetu. Basi watu wanasema hivyo, kweli unawaita wakulima kivipi? Unawaita wakulima kivipi? Kwa sababu wakulima ni watu wanaishi kwa maisha ya shamba. Hautamuona iko vijijini anazurura zurura. Utaona wanawake wengi ndo wanakwenda mashambani, wanaume wetu wanabaki kwenye kucheza soro, kucheza michezo fulani fulani ya kupitisha wakati.
Na hiyo inatokana na nini?
Uzembe wa fahamu, uzembe wa kutokujipigia hesabu, na haswa haswa mila zetu ambazo mtu anabaki tangu asubuhi hadi magharibi, afu anafika anauliza mke wake, umepiga nini? Kweli mwanaume mzima anaweza akauliza mke wake amepiga nini? Huyu waone kwamba ana udhaifu, ana madhaifu makubwa. Mimi sijawahi kuuliza mke wangu amepiga nini, kwa sababu najua kwamba ikiwa sikuemea asubuhi, najua atakwenda kwenye shamba letu lililopo fasi fulani, pindi nilikuwa ningali mkulima. Na huko kwenye hilo shamba letu kule tunapanda nyanya, tunapanda Maboga boga. Hiyo mamboga mboga ndo ataleta, ndo tutakula ile siku ikiwa sikuemea. Kwa hiyo haina budi tena kumuuliza umepiga nini, pindi najua kwamba sikumwemelea na huko tuna shamba. Lakini wale wanaouliza vile ni kwa sababu hawana shamba. Na ikiwa mke wake ana shamba, yeye ajue kama mke wake anapanda nini. Na ndo wengi wanaharibu manyumba zao, akiletewa nyama anakula, akiletewa ndagaa anakula, hajiulizi zimetoka wapi. Kwa nini? Kwa sababu hatujitie kwenye nafasi zetu. Hata wamama wengine wako vile, sio tu wanaume. Wamama nao wengine wamekuwa kwenye mchezo mchezo, mfanya siasa fulani akaja, sisi ndio tutakwenda kule. Alafu huku shamba lake limeharibika, wala hana shamba, anaishi kwa maisha tu ya kuzurura zurura. Hiyo haya maisha ndio inabidi tuache, maisha ya kutegemea. Ona vita vilivyozuka huko Ukraine. Unajua kama kuna nchi ambazo zimejitegemea, zimejizatiti, lakini sisi Waafrika wengi tumekwea kwenye mwamba. Kuna nchi ambazo hazili mikate mpaka wanafikiria mawazo ya kuanza kugeuza miogo kutoka mikate ndani. Hiyo ni matatizo ya kutu. Ingelikuwa sisi ndo tunalima, tuna maeneo mengi ya kulima, maeneo mengi tu ya kulima na ambayo ina rutuba ya kutosha. Kama vile sisi sekta ya Tanganyika tunaweza tukatamani nini kwenye kilimo ikiwa sisi wote tunajiweka hata hiyo bei unayoizungumza. Sababu kama mimi nina mifuko yangu kadhaa ya mihindi humu, mwingine iko nayo, mwingine iko nayo, nani ataenda uzia mwenzake? Tutakuwa sisi wote tumeridhika na chakula. Tutaanza kushusha bei ili tupate sasa sabuni. Sabuni hautaiuza kila siku, lakini chakula utakikula kila siku.
Kiongozi, tukirudi nyuma kidogo kwa maneno yako ambayo uliongea, ulisema kwamba vijana zaidi, vijana wanaume wana tabia ya kushinda tu mtaani,
Sio vijana, tuna watu wazima huko chini.
mitaani wanacheza cheza ludo,
Kama vile huko kwetu kwenye mimi nimekomaa, kwenye nilizaliwa na nikakomaa. Mimi nilikuwa nikiamka asubuhi tayari baba amenoa mipanga yote ya nyumbani, alafu tunakwenda shambani. Mimi ndo gisi nimekomaa hivyo. Saa 2 hautaona tena watu wako mwingine tu hivi. Inafika saa 9 tunaanza kurudia. Na unarudia una kitu kingine mkononi cha kuja kutengenezea nyumbani. Sababu mimi nilikuwa mseremala, baba mseremala, mimi nikajifunza pia useremala. Lakini utakuta watoto wengi hapa wajue kazi hata yoyote ile.
na wale wa vijana ambao wanakaa mitaani haiwezi kuwa njoo chanzo cha kuleta njaa ndani ya sekta.
Tuwafunge kwa sababu wanabaki mitaani. Sheria gani inasema hivyo? Tunawafunza wafikirie kwenye lengo ambalo tulilo nalo,
Je, na kuhimiza ni jukumu lenu?
kama vile tulivyohimiza nyakati hizo tulizoingia. Tangu nilipoingia mimi niliweka sheria ya kwamba asionekane kijana aliye na miaka 15 asiyekuwa mwanafunzi asionekane mjini akicheza tangu saa 1:30 mpaka saa 8. Awe aiza kwenye shamba, aiza baharini, sababu huko tuna hizo kazi mbili. Tuna kazi za kuroa na tuna kazi za shambani. Kijana akiwa ana bibi amekwenda baharini, amekwenda kuroa, atauliza mke wake amepiga nini? Anajua kwamba ameleta samaki kadhaa, ndo ameleta, ndo mke wake atapika.
Je, kiongozi, na neno moja ya mwisho ya kuongeza?
Neno la mwisho ni kuhimiza watu tujitie kwenye kilimo na kuhamasisha wafugaji wachunge mifugo yao, wakulima wachunge milimo yao. Hicho ndo cha mwisho.
Shukrani, tunakushukuru sana.
Asante, mimi ndo nawashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Jofa TV, popote ambako unaendelea kutupata kona nne za dunia, tunayo shukrani sana na kukushukuru wewe ambaye ukituzama kunako channel ya kwetu. Hivyo hivyo tunatoa shukrani kwa mwaliko wetu wa leo ambaye alikuwa ni chef de secteur ya Tanganyika, ambaye alienda kuhimiza na kualika wakaaji wake wapende kilimo na mambo mengi zaidi umeenda kuipata kwenye kipindi. Basi mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa kipindi chingine. Banza Alain Taxis la kwangu China, huku Abubakar akiwa mitamboni. Kwa heri.